You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. Yahweh Alpha and Omega, and Omega, and Omega, and Omega. Alpha. You are Yahweh. Hey. You are Yahweh. Yahweh. You are Yahweh. Alpha and Omega. You are Yahweh. Alpha and Omega and Omega.
Takatifu, wewe ni Yahweh, mwanzo na mwisho. Ulikuwepo tangu kale, ukawepo kati wa kina Ibrahimu na kina Musa, ulikuwepo wakati wa manabii na mitume, upo hata sasa wakati wa kanisa la Agano Jipya. Tuko hapa Bwana kwa ajili ya kumimina mioyo yetu kwako. Tunazisogeza nafsi zetu zenye kiu na wewe. Sema nasi, nena, nena, Roho Mtakatifu, nena nasi. Jifunue Mungu ujifichaye, jidhihirishe kwetu kwa sababu tunakutamani. Mkono wako uwe pamoja na sisi, dhihirika kaonekane, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Amen. Tuna kwenda kumalizia ujumbe unaosema jinsi ya kupigana na roho ya Haman. Jinsi ya kupigana na roho ya Haman. Leo ni sehemu ya tatu, lakini tulikotoka, tumetoka sehemu ya kwanza tukasema kila mwanadamu anaishi hapa duniani ameandaliwa lango au mlango wa kumfanikisha, mlango wa mafanikio, njia za baraka, njia za kuinuliwa na kufikisha mtu awe mtu fulani hapa duniani. Lakini kila mlango ambao Mungu amekuwekea, ambao ndio utakuwa unapitisha baraka zako, iwe kazi, iwe biashara, iwe chochote, kumbuka hilo eneo yuko Hamani. Yuko Hamani. Nikazungumza juu ya tabia za Haman, na moja ya tabia ya kwanza nilisema Haman anapenda sana heshima, anapenda kutetemekewa, kunyenyekewa, kusujudiwa, kuabudiwa. Iwe kazini, kama hutamsujudu, hutamnyenyekea, basi ujue vita itainuka kati ya wewe na yeye. Kokote kule, iwe kwenye huduma mbalimbali, watu wanakwenda kwenye huduma nyingi nyingi kweli, hapa hapa hapa. Watu wanataka heshima, wanataka kunyenyekea, kuabudiwa. Mahamani. Usipofanya hivyo tayari ni vita. Lakini nikasema tabia ya pili, kila Hamani ana wivu, ana majigambo. Napenda kusifiwa, usipomsifu wewe tayari una changamoto. Una changamoto. Lakini pia Hamani hapendi kuona mtu mwingine akipata heshima au kuinuliwa au kujulikana. Nataka kujulikana tu, utakutana naye. Tena utakutana naye kweli kweli. Hamani pia hawezi kumfundisha mtu wala kumsaidia aweze kufikia kusudi au mafanikio. Haman ni mtu wa chuki, hana huruma, mtu wa visasi na katili. Sasa unaweza kukutana na mtu wa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Nikazungumza unapiganaje? Lazima ili uweze kushinda vita hiyo sio ndogo, inahitaji ufahamu mkubwa, na mambo yafuatayo yanaweza kukusaidia. Wakati nilisema wenzako wanahangaika na kujipendekeza kwa Haman, wewe omba upate kibali cha kumuona mfalme. Mnakumbuka eh? Tafuta kufurahisha moyo wa mfalme. Amen. Na hii inahitaji ulipe gharama. Esther alipoona vita yake ni kali, Mordekai kule amechanganyikiwa. Biblia inasema Esther alipopata kibali kwa mfalme, kwanza walilipa gharama, waliomba, walifunga na kuomba. Esther akapata kibali kwenda kukutana na mfalme. Esther akapata kibali. Esther hakusema tu Hamani anataka kutuua. Alitafuta kwanza kuupata moyo wa mfalme. Nilisema ili upate kushinda jaribu lolote au vita yoyote unayopitia kwenye maisha yako, hakikisha haupotezi uhusiano wako wewe na Mungu. Pito lako lisikupotezee uhusiano, lisikutenge na Mungu. Tengeneza vizuri kuwa karibu na Mungu wakati unapita kwenye moto. Kwa hiyo Esther alitamani kufurahisha moyo wa mfalme, kwa sababu mfalme alikuwa na neno la kuwahukumu wafe au neno la kuwatoa kwenye huo msiba. Ndivyo ilivyo kwa Mungu wetu. Yesu Kristo ni mfalme kwetu, ni mfalme. Amen. Mtunga Zaburi katika Zaburi ile 23 anasema hivi, nipitapo katika bonde la uvuli wa mauti. Sawa eh? Fimbo yako na gongo lako vitafanya nini? Utaniongoza. Kwa hiyo utapita mahali popote na yeye akiwa pamoja na wewe. Kwa hiyo tengeneza uhusiano wako na Mungu. Kina Esther walijua kutafuta moyo wa mfalme, kwa sababu mfalme alikuwa na neno ambalo lingewatoa kwenye ile vita. Lakini pia nikasema wakati unatetemeka, hiki nataka tutakuwa ndio leo neno letu la msingi kabisa. Esther sura ya 6 mstari wa 13. Esther sura ya 6 mstari tu mmoja wa 13. Ili litakuwa ndio neno letu la msingi kabisa kwa ibada ya leo. Biblia inasemaje? Inasema hivi: basi Hamani akawasimulia Zeresh mkewe na rafiki zake wote kila neno lililompata. Kisha watu wake wenye hekima na Zeresh mkewe wakamwambia, ikiwa huyu Mordekai ambaye umeanza kuanguka mbele yake ni wa uzao wa Wayahudi, wewe hutamweza, bali kuanguka utaanguka mbele yake. Ukibaki kuwa mtu wa Mungu katika ugumu unaopitia, katika vita unayopitia, nataka nikwambie hivi, maadui zako lazima wataanguka mbele yako, lazima watasujudu siku moja mbele zako, lazima siku moja watanyenyekea. Allah asema akiwa huyu Mordekai ni wa uzao wa Wayahudi, umeanza kuanguka leo, unapita mitaani unasema hivi ndivyo inavyopaswa, anayeheshimiwa na mfalme ndivyo anapaswa kufanyiwa. Imeanza leo, haitaishia hapo. Ikiwa ameokoka, ikiwa ni mtu wa Mungu, kusujudu utasujudu tu. Shika sana hilo neno. Ndio maana sasa unaona akina Esther walitamani sana kuupata ule moyo wa mfalme. Ukiwa na Mungu vizuri, umekaa vizuri na Mungu, unapita kwenye mapito, unaweza kupita kwenye mapito ambayo mapito yanapitia wanadamu. Siku moja watasujudu. Siku moja watasujudu. Wewe fikiria wakati akina Mordekai wanahangaika na kina Esther na Wayahudi wanalia kule mitaani, wana hofu na mashaka.
Lakini kule akina Haman na akina Zeresh wanasema hivi, tunashindana na watu ambao mwisho wa yote sisi tutafanya nini? Tutasujudu. Unamuogopa anaye kuogopa. Unamuogopa anaye kuogopa. Siku moja nilisema hivi, vita yako wakati mwingine inaweza kuta tu unapata vita na mtu fulani kwa sababu wewe kwake ni tishio. Alafu wewe ni tishio, alafu wewe hujui kama wewe ni nini? Ni tishio. Tishio lisilojijua. Hello? Kokote kule, kwenye kazini, kwenye biashara, kwenye shughuli mbalimbali, kwenye huduma, unaweza kushangaa watu wakakuchukia, alafu wewe kumbe tu si kwa sababu umefanya vibaya, hapana. Ni kwa sababu wewe ni nini? Ni tishio kwao. Wanasema huyu mtu kama ni Myahudi, umeanza leo kusujudu, utaanguka tu, utasujudu tu. Swali, je, unajua kwamba watu wanajua kwamba watasujudu kwako? Hujui. Asiyejua kwamba watu watasujudu kwake atasujudu kwa watu. Bahati mbaya sana sasa ikifika ndo wakati wenzako wanataka kusujudu na wewe ndo unasujudu, mnasujudiana sasa. Sababu hujui. Ungekuwa unajua ungesimama tu waje wafanye nini? Wasujudu. Lakini sasa kwa sababu hujui unainama na wao wanafanya nini? Sasa nyeka vipi? Mbona hivi? Wao nao wanakushangaa. Na wao wanawashangaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tafuta kufurahisha moyo wa mfalme. Mfalme akifurahi atasema neno, atatamka. Akitamka, msiba wako umekwisha. Iko siku Mungu atasema na wewe neno juu ya hilo pito unalopitia. Lakini kipindi hiki ambacho unapitia ni kipindi ambacho umepewa nafasi ya kutafuta moyo wa Mungu. Kwa sababu neno la mfalme ni neno la mwisho. Hamani apende asipende, lazima litafanyika hilo ambalo Mungu amesema. Kwa hiyo hakuna sababu ya kuogopa. Kumbukumbu ya Torati 32, hii nataka tuisome. Inasema hivi: fahamu sasa ya kuwa mimi na mimi ndiye, wala hapana Mungu mwingine ila mimi. Naua mimi, nahuisha mimi, nimejeruhi tena naponya, wala hapana awezaye kuokoa katika mkono wangu. Maana nainua mkono wangu mbinguni na kusema, kama mimi niishivyo milele. Hana wa kuapa kwa mwingine, ni yeye anajiapa. Anasema, nikiunoa upanga wangu wa umeme, mkono wangu ukishika hukumu. Nilisema leo Mungu anakaa kwenye kiti kwa ajili ya nini? Ya hukumu. Anasema, nitawatoza kisasi adui zangu, nitawalipa wanaonichukia. Hakuna Mungu mwingine zaidi ya huyu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema hakuna mwingine anaweza kushindana naye. Akiinuka yeye anaweza kuua, yeye anaweza kuhuisha, yeye anaweza kuponya, yeye anaweza kuangamiza. Ukitengeneza uhusiano na Mungu wa namna hii, nataka nikwambie adui itafika, lazima atasujudu. Na leo Haman anakwenda kusujudu hapa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hapa Esther sura ya 7. Nakwenda haraka kwa sababu kuna kitu nataka tukifanye leo. Sura ya 7 mstari wa 3 mpaka wa 10. Esther 7:3 mpaka 10. Ndipo Malkia Esther alipojibu akasema, Mfalme, ikiwa nimepata kibali machoni pako, na mfalme akiona vema nipewe maisha yangu kuwa dua yangu na watu wangu kuwa haja yangu, maana tumeuzwa mimi na watu wangu ili tuharibiwe na kuuawa na kuangamia. Kama tungaliuzwa kuwa watumwa na wajakazi, ningalinyamaza. Ila hata hivyo msiba wetu haulinganishwi na hasara ya mfalme. Ndipo mfalme Ahasuero aliponena akamwambia Malkia Esther, ni nani huyu tena yuko wapi ambaye moyoni mwake amelithubutu kufanya hivi? Esther akasema, ni mtesi tena ni adui, ndiye huyu Hamani, mtu mbaya kabisa. Mara Hamani akaingiwa na hofu mbele ya mfalme na malkia. Mfalme akaondoka katika ghadhabu yake kutoka kwenye karamu ya divai, akaingia bustani ya ngome. Hamani naye akasimama ili ajitakie maisha yake kwa Malkia Esther, kwa kuwa aliona ya kwamba amekusudiwa madhara na mfalme. Kisha mfalme akarudi kutoka katika bustani ya ngome hata mahali pa karamu ya divai. Ikawa Hamani amejitupa chini penye kitanda alipokuwepo Esther. Mfalme akasema, namna gani? Je, atamfanyia malkia jeuri hata machoni pangu nyumbani mwangu? Na neno lilipotoka kinywani mwa mfalme, wakamfunika uso Hamani. Neno lilipotoka kinywani mwa mfalme, wakafanya nini? Wakamfunika. Alale. Wakamfunika nguo nyeusi. Ndio nini? Ndio kwa heri. Neno limefanyaje? Limetoka kinywani kwa mfalme. Neno la mfalme ni neno la mwisho. Kile Mungu atakachoongea kwa ajili yako, hicho ndicho ambacho kitatokea duniani na ndicho utakachokiishi wewe. Iwe Hamani anataka au hataki, nataka niseme alichosema Mungu ndicho kitakuwa maisha yako. Usiogope Hamani. Tafuta moyo wa Mungu, tafuta moyo wa mfalme. Moyo wa mfalme ukiwa upande wako, mfalme atasema neno na msiba wako utakuwa ndio mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema wakamfunika. Ndipo aliposema Harbona, msimamizi wa nyumba, mmoja wapo wa wale waliohudhuria mbele ya mfalme, tazama basi mti wa mikono 50 urefu wake Haman aliyomwekea tayari Mordekai, ambaye alinena vema kwa ajili ya mfalme, upo umesimamishwa nyumbani kwa Haman. Mfalme akasema, mtundikeni juu yake. Hilo nalo ni neno. Wakafanyaje? Mfalme akasema. Sasa unajua kwa nini imetokea hivi? Mfalme amejisikia furaha, amekula, amekunywa, amefurahi. Moyo wake uko upande wa Wayahudi. Haijalishi kwamba sio kabila lake, lakini sikilia, moyo wake umeshikwa na kina Esther. Akatamka neno, mtundikeni. Na leo nasema mtundike. Mtundike Hamani. Mtundike. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu anakwenda kumtundika Hamani wa leo. Hamani ambaye amesumbua maisha yako. Uko mti tayari. Uko mti tayari. Bwana Yesu asifiwe sana. Luka sura ya 7. Ya nikimbie haraka. Luka sura ya 7 mstari wa 2 mpaka wa 10. Biblia inazungumza habari za Yesu akiwa kwenye huduma kama mfalme akiishi hapa duniani. Na alikuwa anakutana na watu wakubwa wakati ule waliokuwepo duniani, maakida. Lakini sikiliza nikwambie, Biblia inasemaje katika kitabu cha Luka? Anasema hivi. Anze mstari wa 2 tafadhali. Biblia inasema, na mtumwa wake akida mmoja alikuwa hawezi, karibu na kufa, naye ni mtu aliyempenda sana. Aliposikia habari za Yesu, alituma wazee wa Wayahudi kwake kumuomba aje amponye mtumwa wake. Nao walipofika kwa Yesu, walimsihi sana wakisema, amestahili huyu umtendee neno hili. Yaani huyu hakikisha unamfanyia hicho kitu. Hakikisha Bwana Yesu unamfanyia hiki kitu.
Kwa nini eti? Kwa nini? Mstari unaofuata anasema hivi, maana analipenda taifa letu, naye alitujengea sinagogi. Sikiliza nikwambie kitu hiyo. Hakuna ukombozi bila gharama. Hakuna kutoka kwenye mateso bila gharama. Niseme kwa lugha rahisi, hakuna vita inayoweza kupiganwa bila nini? Bila gharama. Wanamwambia huyu anatakiwa kufanyiwa, anastahili, ana haki ya kuponywa mgonjwa wake. Kwa nini? Yesu anashangaa, anasema analipenda taifa letu. Unajua alifanyaje? Ametujengea sinagogi, amejenga nyumba ya ibada. Kwa hiyo aponywe mtu wake. Sikiliza. Basi Yesu akaenda pamoja nao hata alipokuwa si mbali na nyumba yake, yule akida alituma rafiki kwake akamwambia, Bwana, usijisumbue, maana mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu. Alijiona hafai. Kwa hiyo nilijiona sistahili mwenyewe kuja kwako pia, ndio maana nikatuma watu. Lakini sema neno tu na mtumwa wangu atapona. Alimuona Yesu kuwa ni mfalme, alimuona kuwa Yesu ni Bwana, akasema kwani kuna lazima ya kuja wewe nyumbani kwangu? Mfalme hatumii mikono, mfalme anatumia kusema. Anasema sema neno tu. Mfalme akisema inakuwa. Halo, akisema inakuwa. Kwa maana anaanza kutoa sababu. Kwa maana mimi nami ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka, nina mamlaka kiasi fulani. Sema mwenye askari chini yangu, nikimwambia huyu nenda huenda, na huyu njoo huja, na mtumwa wangu fanya hivi hufanya. Yesu aliposikia hayo alimstaajabia, akaugeukia mkutano uliokuwa ukimfuata, akasema, nawaambia hata katika Israeli sijaona imani kubwa namna hii. Asema na wale waliotumwa waliporudi nyumbani wakamkuta yule mtumwa ni mzima, ni mzima. Mfalme kasema mgonjwa ni mzima. Alikuwa amemuona Yesu kama mfalme mwenye mamlaka. Kwa hiyo alisema kwamba huhitaji wewe kuja, nguvu za mfalme ni katika kusema, sema tu. Ngoja nikwambie, Mungu akisema ndio, kuna anayeweza kusema hapana. Sasa anasemaje ndio? Lazima moyo wa mfalme ufurahishwe. Ngoja nikwambie kitu. Hapa wanasema hivi, huyu anatakiwa afanyiwe hiki kitu. Unajua kwa nini? Hata hili sinagogi ambalo wewe Yesu huwa unakuja kuhudumu, yeye ndo amefanya nini? Ndo amelijenga. Unamwambia nini Mungu leo? Tulisema tutakuja na sadaka ya kumwangamiza Hamani, sadaka ya kumnyongea Hamani. Umekuja nayo? Hao watu wanasema hivi, ametujengea sinagogi. Lakini si hivyo tu, tukirudi kwa Esther ambaye tunamfuatilia, tunaona Esther amepika mara ya kwanza, ametengeneza sherehe mara ya kwanza, mfalme amekula, amekunywa akiwa na Hamani, amefurahi. Anasema Esther, niambie unataka nini, hata nusu ya mfalme nitakupa. Anasema tulia. Aliona Esther, huyu moyo bado sijaushika vizuri, hiki nilichotoa bado hakitoshelezi kwa ajili ya ukombozi mkubwa namna hii. Nataka kukomboa taifa, nataka kukomboa kabila langu, watu wa nyumbani mwangu, nataka kuwaokoa wana wa Yakobo ndugu zangu. Asema bado, na kesho mje tena na Haman. Bwana Yesu asifiwe sana. Haman amekuja siku ya pili na ameweka mti wa kumtundika Mordekai uko pale nje, anakwenda na yeye anasubiri neno la mfalme apewe kibali kwamba sasa kamnyonge. Anaingia hapa, Esther anakuja kwenye chakula, amekiandaa chakula. Wakati anaingia asema, mwambieni hima aje Hamani. Esther anatuita. Yeye anaingia sema, tukisha kula tukimaliza nitamwambia mfalme.
Aseme neno juu ya nani? Ya Mordekai. Sikiliza nikwambie, wakati wanakula, Esther kumbe naye ndo macho yake yameona ya rohoni kwamba sasa moyo wa mfalme nini tayari. Kabla Haman hajasema nina mti wa kumtundika Mordekai, Esther anasema ni huyu mtu mbaya sana, adui yetu, huyu ambaye anataka kutuangamiza. Mbaya ni huyu Haman. Haman badala ya kufikiri mambo ya kumtundika Mordekai, Haman hafikiri ule mti aliyeutengeneza, anaanguka chini, anasujudu mbele ya Esther. Esther yuko pale kitandani, naye akaanguka pale anasujudu, kama walivyokuwa wamesema na mke wake Zeresh kwamba hawa watu kama ni Wayahudi kuanguka na utaanguka. Lakini kumbe kule kuanguka kwa Esther, sikiliza nikwambie, kuanguka kwa Haman lilikuwa kosa lingine. Mfalme anasema, oho, unataka kumshika mke wangu na mimi machoni kwangu, sema tundika. Oh, glory to God. Hallelujah, hallelujah. Mfalme akisema amesema. Hata kama ulikuwa na maneno mengi unataka kuongea, ya kwako yanafunikwa yote, linasimama la mfalme. Sikiliza nikwambie, inawezekana kuna watu wamekwenda kwa mashetani wakaandika na jina lako, wakasema maneno yao, wakakwambia sijui vitu gani, sijui huyu mfukuzeni kazi, wakaenda makaburini wakasemea yale maneno. Sikiliza, leo kuna neno la mfalme ambalo litakwenda makaburini, litakwenda kwenye mapango, litakwenda kwenye tunguli, neno. Na hilo ndilo litakalosimama mchana wa leo. Kuna watu wamesemewa maneno hapa. Biblia inasema Mungu husimama kule mbinguni akitazama dunia, alafu aone ili aweze kuwaokoa walioandikiwa nini? Kufa. Wameandika kufa juu yako. Yesu anakwenda kusema uwe mzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anakwenda kusema utaishi sawa sawa na nilivyokukusudia ili utimize kusudi langu. Sikiliza, ingawa umebeba pressure, ngoja nikwambie, umebeba sijui kisukari, liko jina linalopita kisukari, jina la Yesu. Na Yesu akisema hakuna sukari inayebaki, hakuna pressure inayesimama, hakuna virus wala parasite. Jesus. Come on. Sikia, mfalme aliposema ule mti uliokuwa umewekwa kwa ajili ya Mordekai ulibadilika, badala ya Mordekai ukaandika Haman. Halo, walichosema makaburini wamekusemea kitawarudia, wataandika. Biblia inasema shimo walilochimba kwa ajili yako watatumbukia wenyewe. Glory to God. Hilo ni neno. Hey, usiogope. Usisujudu wanaopaswa wakusujudu. Usiwasujudu wanaopaswa kukusujudu. Kama wanasema, sikiliza Mungu anasema nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kama wamekuwekea mti, subiri Mungu atakavyosema juu ya huo mti. Hello. Labda nizungumze kitu ambacho watu wanajiuliza, kwa nini tunasema leo tunatoa sadaka ya kumnyonga Hamani, kwa nini? Hebu turudi kwenye kitabu cha Esther sura ya 3 nikuonyeshe kitu. Hakuna vita unaweza kuishinda bila gharama. Hakuna. Esther sura ya 3 mstari wa 7 tutasoma mpaka 13 haraka kidogo. Basi mwezi wa kwanza ndio mwezi wa Nisan, mwaka wa 12 wa mfalme Ahasuero, wakapiga puri. Puri ni mbiu, mwaliko wa mkusanyiko, ni tangazo, kauli mbiu. Wakapiga puri, yani kura, mbele yake Haman. Yani walikusanya mkutano alafu wakapiga kura kwamba sasa hawa watu Wayahudi tuwafanye nini baada ya kukusanyika? Wakasema hawa watu ni kuwanyonga tu, ni kuwaharibu kabisa na kuangamiza. Sikiliza nikufundishe kitu hiki. Usifikiri watu hawakai vikao kwa ajili yako. Usije ukafikiri hata siku moja. Tena kama mimi ndo wanakaa usiku na mchana, wakati mwingine wanakesha, lakini nadunda tu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hawalali, hawalali. Sasa unajua wasilale au walale, kusudi la Mungu halijalishi wako macho au wamelala, lazima litimie. Hakuna sababu ya kuogopa. Wakapiga puli, wakapiga kura, wakakusanyika mkusanyiko. Ule mkusanyiko kusudi lake ilikuwa ni kura. Wakapiga kura, tuwafanye nini hawa? Sikiliza kilichotokea. Biblia inasema siku kwa siku na mwezi kwa mwezi, kila mwezi wanapiga, wanakusanyika, wanapiga. Hata mwezi wa 12 ndio mwezi wa Adari. Basi Hamani akamwambia mfalme Ahasuero, kuna taifa moja waliotawanyika na kukaa mahali mahali katikati ya mataifa walioko katika majimbo yako yote, yote ya ufalme wako, nao sheria zao zimefarakana na sheria za kila taifa, wala hawazishiki amri za mfalme. Kwa hiyo haimpasi mfalme kuchukuliana nao. Sasa mfalme akiona vema na iandikwe kwamba waangamizwe. Yaani hata juzi tu kwenye ile ofisi yenu ndivyo walivyokuwa wanaongea. Afukuzwe huyu. Ndivyo walivyokuwa wanaongea, walivyoona kibustani chako kile cha mboga mboga kile. Anasema hivi, ngoja nikwambie, waangamizwe, nami nitalipa talanta 10,000 za fedha mikononi mwao. Sikiliza nikwambie, Hamani anapotaka kukutundika, na yeye lazima alipe gharama, lazima atoe sadaka. Kabla hajakumaliza, kabla hajakunyonga, hajakutundika, anatoa nini? Amesemaje hapo? Anasema nami nitalipa. Sasa nataka ujue kwa nini tulisema tunakwenda leo kushughulika na Hamani, na tutaanza na kutoa sadaka kwa ajili yake. Na mimi nasikia moyoni mwangu nikwambie kwamba imefika mwisho wa hiyo shida yako unayopitia. Imefika mwisho wa hicho kitu unachokipitia miaka mingi. Lakini kusudia kutoka moyoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mambo mengine yanashikilia maisha ya mtu, yawe tu mapito ya kawaida, sio ugonjwa, lakini anakushikilia sana miaka mingi kwa sababu nyuma yake kuna roho. Mungu anakwenda kuiondoa hiyo roho kwa nguvu zote. Biblia inasema Mungu alimwambia Musa, ninajua Farao hayuko tayari kuwaruhusu muende Kanaani, lakini nitamtoa kwa mkono wenye nini? Wenye nguvu. Atatoka, atawaachia. Anasema nitalipa talanta 10,000 za fedha mikononi mwao watakaosimamia shughuli hiyo, waziweke katika hazina ya mfalme. Hizo fedha zinawekwa kwenye hazina ya mfalme. Hebu fikiria nikwambie, wakati anazungumza Haman kumpa fedha mfalme na kuweka kwenye akaunti ya mfalme, Esther naye anawaza kwenda kupika chakula ili mfalme afanye nini? Aje kula afurahi. Huyu anatoa na yule naye anatoa. Huyu anatoa ili kuangamiza maisha ya adui ya wenzake, lakini hawa wanatoa nao kujitoa kwenye kuangamia. Ngoja sasa niseme kama watumishi wengine, wapo watu wanachinja hata njiwa kwa ajili yako. Sasa unaweza kudharau, ni sadaka. Hawakubariki, wanachinja njiwa ili kuvunja ndoa yako. Wanachinja njiwa ili kufunga nyumba yako isipate mpangaji. Chochote kile unachokifanya, wako watu lazima wanatoa sadaka ili kukizuia kisiende kama ulivyotarajia. Wapo watu wanatoa sadaka ili kukutoa hapo mahali ambapo umewekwa na Mungu.
Haleluya. Anasema ndipo mfalme alipoivua pete yake mkononi akampa Hamani bin Hamedata Mwagagi, adui ya Wayahudi. Anasema kisha mfalme akamwambia Hamani, hiyo fedha umepewa na watu pia, fanya uonavyo vema. Ndatoa, toweka kwenye akaunti yako. Asema sawa. Biblia inatufundisha jambo zuri sana hapa. Labda niseme hivi. Hawa watu walikuwa wamekusudiwa mabaya na Mungu naye alikuwa amewaza mawazo mema juu yao. Niseme hivi, ni vizuri kujua kwamba kila kutoka kwenye eneo fulani kwenda eneo lingine kunahitaji gharama. Unataka kubadilisha maisha kutoka maisha unayoyaishi kwenda maisha mengine, uwe tayari kulipa gharama. Kwa hiyo nikukumbushe, Israeli walipokuwa wamekaa miaka ile 400 kwenye utumwa, Biblia inasema kwamba siku wanataka kutoka, Mungu anasema sasa nataka kuwatoa, na nitakachofanya nitakwenda kuihukumu miungu ya Misri iwache. Lakini aliwaambia hivi, kuleni Pasaka, maana toeni kila nyumba watoe sadaka, wachinje mnyama, damu ipakwe kwenye miimo na vizingiti, kila familia itoe. Asema familia ikiwa ndogo kwamba hamwezi kummaliza, basi jikusanyeni familia mbili, mchinje mnyama mmoja. Hiyo ni gharama, inatakiwa damu, lakini pia kumpata mnyama ni gharama. Kabla malaika hajaja kupiga wazaliwa wa kwanza wa Misri, sikiliza nikwambie, walianza kwanza kutoa sadaka, wakamla Pasaka, wakala na mikate isiyochachwa, wakala na mboga zile chungu, walichinja mnyama. Alafu usiku Mungu analeta mapigo. Hujaelewa, ngoja nikwambie. Hapa walikuwa wanashughulika na Hamani anayeitwa utumwa wa Farao. Lakini ngoja nikwambie, Mwanzo sura ile ya 18, ngoja niseme tu haraka. Ninamuona Ibrahimu na Sara. Ibrahimu ameketi wakati wa jua mchana, amekaa kwenye mti nje. Sara akiwa kule ndani kwenye hema yao. Akaona watu watatu wanaingia, wanataka kupita mahali pale jirani. Akawakaribisha, sema kama nimepata kibali, karibuni bwana zangu, msinipite. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Akasema cha kwanza basi tulieni niwaletee maji mnawe miguu angalau mpumzike kidogo, niwape na maji mnawe. Alipokuwa wanajiandaa wapumzike, wasema maji yalete maji, akasema lakini tulieni kidogo hapa, niwatengenezee chakula kidogo angalau mle mburudike, kama nimepata kibali machoni pako. Biblia inasema akahimiza kwenda kule kwa Sara, chakua ndama mbichi mlaini mnono aliyenona, akachinjwa, halafu na mikate sijui robo tatu, sijui mtu mmoja sijui anakula robo, akagawa sehemu tatu, vipimo vitatu vya mkate. Biblia inasema kwamba walipotengeneza ile nyama nono, atengeneza na ile mikate mitatu, lakini pia Ibrahim akaleta na siagi. Ngoja nikwambie kitu. Katika utatu maana yake alikuwa Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu wako pale. Biblia inasema wale watu walipokula wakafurahi, kabla hajaondoka wakakaa wakasema, Sara mkeo yuko wapi? Sema yuko kule hemani. Sema wakati kama huu mwakani Sara atakuwa na mtoto. Hey, Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa alikuwa anapigana na Hamani utasa, Hamani utasa. Sikiliza nikwambie, ametoa, amelipa gharama, amewanawisha watu miguu, amenawa, wamekula, wamekunywa. Halafu sikia nikwambie, mfalme akatoa neno akasema, mwakani wakati kama huu. Fikiri mtu amesubiri miaka 99 hana mtoto. Wakati ule ni wazee.
Biblia inasema Sara hata siku zile za wamama zimekoma. Lakini sikiliza nikwambie, neno la mfalme halijalishi zimekoma. Neno la mfalme halina ukomo, halina kizuizi. Akasema mwakani wakati kama huu Sara atakuwa na mtoto wa kiume tena, atanyonyesha. Wanacheka, anasema ndivyo ilivyo, hakuna lisilowezekana kwa Bwana. Neno limetoka, ndivyo itakavyotokea. Haijalishi wewe ukoje, haijalishi umezeeka, haijalishi una umri gani, haijalishi uso umekuwa na kunyanzi. Nataka nikwambie hivi, tunafunga harusi hapa. Hey, oh, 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 oh. Bora nimekipata hicho. Kwa sikisikii. Ongeza tena. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza nikwambie, neno likitoka, neno la Mungu likitoka ni neno la kifalme. Neno likitoka ni hukumu juu ya utasa, ni hukumu juu ya uzee, ni hukumu juu ya kukoma siku, ni hukumu juu ya ganzi ya mwili, ni hukumu juu ya sijui chochote kile, chochote chochote ni hukumu. Hakuna atakayebisha, ni ndani. Limetoka. Tafuta kuupata moyo wa mfalme. Wamekula. Kasome kitabu cha Mwanzo sura ya 18. Kasome. Bwana Yesu asifiwe sana. Kasome, utaelewa tu. Anzia mstari wa 9 ukitaka kusoma anzia mstari wa kwanza mpaka wa 11, utagundua kitu kizuri sana. Anasema walipokula, wamekunywa, wamefurahi. Anataka kuondoka, sasa, mkewe yuko wapi? Maana yake nini? Maombi ambayo walikuwa wameomba miaka mingi, ambayo walikuwa wanasubiri labda kupata mtoto, walikuwa wamekata tamaa kwa sababu ya mazingira na hali ya kawaida ya miili yao. Walikuwa hawana tumaini tena. Lakini nataka nikwambie hivi, neno la Mungu ni tumaini tosha mahali ambapo hakuna tumaini. Kwa hiyo nikwambie kitu, hawakuwa wanaamini tena. Sara alicheka, Ibrahim alicheka. Ukicheka haibadilishi kile alichosema Mungu. Usipoamini haibadilishi kile alichosema Mungu. Majira ya Mungu yakifika ya neno kukujia wewe, lazima itokee hata kama uliomba ukasahau. Na hapa kuna watu naongea wanasema, mchungaji haelewi tu. Hamani wangu mimi. Hamani kabisa. We miaka yote hii nimehangaika we. Mimi nasema hivi, leo kuna neno. Kuna neno. Wewe kaa na hesabu ya miaka yako, kaa na hesabu ya walivyosema sasa, sijui ugonjwa huu umefika sijui kwenye hatua ya ngapi. Wewe kaa na hilo neno la madaktari, mimi nakaa na neno la Mungu. Mbingu na nchi zitapita, lakini neno la Mungu litasimama. Hello. Nisimsahau mama mmoja tunamuita jina lake Mshunami. Mshunami alikuwa hapati watoto, lakini alikuwa na cheo serikalini nyakati za wafalme wa Kishunami. Akiwa na cheo, siku moja kakapita kanabii kazuri na kapenda ka Elisha. Kwa Elisha nasikia alikuwa mfupi, alikuwa na kipara. Unaweza kudharau watu wenye muujiza wako. Unaweza kudharau mtu ambaye kabeba muujiza wako. Usidharau mtu. Amefika pale pamoja na cheo ya yule mama, pita mara ya kwanza akasema, baba, anazungumza na mume wake, baba, mimi huyu mtu ninayeona kwamba anapita hapa, ninaona kama ni mtumishi wa Mungu huyu. Yaani salamu yake, salimia yake na namna yake tu alivyo, nilivyomwangalia, kaona huyu ni mtu wa Mungu. Sasa sikiliza nikwambie, watu wa zamani, sijui leo tumekuwaje. Watu wa zamani walikuwa makini sana, wakikuangalia watajua huyu ni mtu wa Mungu na huyu sio mtu. Hata ukimwambia huyu sio, atakwambia no. Sio kama watu wa leo wakisema, huyu mwabudu mashetani kweli, basi. Si akili zetu zikoje? Hawahitaji kutafuta uthibitisho. Basi utakachoambiwa ndio hicho hicho tu. Wale wenzetu walikuwa sio. Hapana. Walikuwa wanajua, wanafuatilia. Umemwona kapita, anaongea anavyovifanya pale mjini, anasema hapana.
Mimi sio mcha Mungu, lakini huyu ni mcha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kwa kuambiwa na mtu, unajua huyu hamna chochote, mkimwona hapa sijui nini nini. Alipata uthibitisho moyoni na kumtazama mtu alivyo. Maana asiyekuwa wa Mungu utamjua tu. Sio lazima mtu akwambie. Utamjua tu kama wewe ni mtu wa Mungu kweli. Unajua shida inakujaje? Wewe sio mtu wa Mungu alafu naambiwa habari za watu wa Mungu. Lazima wote utapotea, tutaangamia. Lazima wote utapotea tu. Unajua mtu wa Mungu huwa anawajua watu wa Mungu. Lakini kama wewe sio mtu wa Mungu, utakachoambiwa ndio hicho hicho. Lakini kama mtu wa Mungu anasema no, hapana. Si una Mungu na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema huyu mtu anayepita pita hapa, huyu ni mtumishi wa Mungu. Sasa tufanyeje? Tumkaribishe tu ale. Kala mara ya kwanza, nako kairisha sasa kakawa ndio njia hii yote. Kakala tena mara ya pili, kaka kanapita kanakula. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wewe nikiwa napita na chinja rafiki yangu jogoo, kwani nisipite bwana na wewe? Kwani nani asiyependa kula? Pita bali napiga alafu na so, nilisema tu niwasalimie kwa sababu nimepita Tabata hapa, nikisema angalau. Sasa mchungaji, vipi leo huingia? Naona nina haraka kidogo. Ingia bwana, kuna soda bwana na nini, kuna mayai hapa kidogo. Ingia bwana. Lakini na haraka. Yeah, lakini basi kwa sababu tu umenikaribisha. Watu angalau wanaji nani nani kidogo, useme karibu, kweli. Sema kama na haraka hivi na nini. Basi akaja mara ya kwanza, mara ya pili, mwisho akasema baba, yule mama, baba, huyu mtu wa Mungu kwa nini tusimtengenezee kachumba? Tumwekee na kataa. Awe tu akija mjini alale kwetu, kwani aende guest kulipa gharama na nini? Kae tu hapa, mbona nafasi ni kubwa na uwezo wa kumjengea tunao kachumba. Na yule baba alikuwa muungwana. Kuna wababa wengine unasema tu hujui, unakaribisha kila mtu tu, kila mtu aje hapa nyumbani. Wewe unawajua watu wanaotoka, achana nao bwana. Yule baba alikuwa mstaarabu. Asema okay, basi tufanye. Akafanya. Akaja Elia akawa pale. Siku moja amekula, ameshiba, wako na Gehazi kijana wake, akakaa. Asema Gehazi, tumfanyie nini huyu mama huyu? Hebu muite. Tukufanyie nini? Akasema sasa hey, wewe mtu wa Mungu wewe, kwanza moyoni huyu huna kitu chochote. Mimi ni mtu mkubwa serikalini. Niko nakaa kwa watu wangu, niko nyumbani, niko kwenye mji wetu. Utanifanyia nini? Mimi si au tukuombee nini? Mimi sihitaji chochote tu, labda niongee tu, naombe labda tu amani. Gehazi, hebu niambie, nahisi kuna kitu lazima tumuombee huyu. Tumekula hivi, tunalala mahali pazuri. Anatoa huyu mama. Hakuna ukombozi bila gharama. Hakuna muujiza bila kuulipia. Hey! Na watu hapo ndipo wanapigwa chenga kusema sasa kwenye kulipia muujiza, we. Ngoja nikwambie. Gehazi, tumuombee nini huyu? Akasema hivi, toka tunakuja hapa hatujaona mtoto. Hii familia hii kuna Hamani anaitwa Utasa. Anazuia watu wasizae kwenye nyumba hii. Tuombe apate mtoto. Akamwambia Mshunami njoo. Mwakani wakati kama huu utabeba mtoto wewe, utazaa mtoto. Akasema mtumishi wa Mungu usinidanganye bwana. Lakini limetoka hilo neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Limefanyaje? Limetoka. Na uone kitu cha ajabu ambacho kipo hapo. Alipokuja kuzaa mtoto, yule mtoto akaumwa akafa. Sasa imani imejenga, akasema simziki mwanangu, simziki. Bwana Yesu asifiwe sana. Anakimbia kwa Elisha, anakwenda anamuona kwamba anasema Mshunami anakuja, inaonekana kuna shida. Hello. Mtumishi wa Mungu akafuatana, akaenda akasema tangulia, nenda. Akasema sikuachi usipoenda na mimi wewe. Na unajua kwa nini alikuwa na ujasiri? Alikuwa ameshatengeneza moyo wa nabii.
Lakini ukitengeneza moyo wa nabii unatengeneza na moyo wa nani? Wa Mungu wake. Moyo wa Mungu ulikuwa umeridhia kwa huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mshunami, mtoto akafufuka pia. Hebu tuache huko sasa. Lakini nataka niseme nini? Hakuna ukombozi, hakuna muujiza ambao nyuma yake hakuna sadaka, hakuna gharama, haupo. Hakuna vita ambayo inaweza ukapiga mkashinda bila kulipa gharama. Kawaulize akina Putin na Ukraine, kaulize. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hiyo gharama mpaka dunia yote tunalipa. Kuuliza tu daladala, mbona nauli zimepanda? Putin. Sijui nini mbona imekuwa bei juu? Putin. Hakuna vita bila gharama. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Ngoja tumalize. Biblia inasema kitu cha ajabu sana. Sasa jua nataka tumalize. Muda wangu anasema tumalize. Bwana Yesu kabla ya kuingia katika vita ya ukombozi, ukombozi wetu, alikula Pasaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikula nini? Pasaka. Alifanya hivyo kwa ajili ya kuandaa muujiza wa kutuletea wokovu hapa duniani. Alikuwa anakula yule Pasaka kwa ajili ya kuharibu mamlaka ya nguvu za giza na mauti. Leo tunakwenda kula Pasaka wetu mchana wa leo. Ni sadaka ya vita yetu, Pasaka ya kututoa mahali ambapo mashetani ya kina Hamani walikuwa hawataki tutoke. Luka 22 mstari wa 14 mpaka ule wa 20. Ngoja nisome hapa. Luka 22 mstari wa 14 mpaka 20. Hata saa ilipofika aliketi chakulani, yeye na wale mitume pamoja naye. Akawaambia, nimetamani sana kuila Pasaka hii pamoja nanyi kabla ya kuteswa kwangu. Kwanza Pasaka kabla ya kuingia kwenye vita ya kuwaletea ukombozi. Akaendelea kuambia hivi, akawaambia, kwa maana nawaambia ya kwamba siili tena hata itakapotimizwa katika ufalme wa Mungu. Akapokea kikombe, akashukuru, akasema, twaeni hiki mgawanye ninyi kwa ninyi, maana nawaambia ya kwamba tangu sasa sinywi mazao ya mzabibu hata ufalme wa Mungu utakapokuja. Hey. Akatwaa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa akisema, huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu. Wakati huo hajatolewa, lakini anatengeneza mazingira ya kwenda kukabiliana na vita. Anakula Pasaka. Israeli walikula Pasaka. Umeona akina Ibrahimu wanakula Pasaka pamoja na Bwana katika utatu. Tunamuona huyu Mshunami. Ni wengi tu. Ngoja nikwambie kitu cha ajabu sana hapa. Wakati Eliya anataka kuwarudisha Israeli kwenye mikono ya Mungu, Biblia inasema kwamba Eliya aliwaambia tutengenezewe ng'ombe wawili. Hawa Wafilisti hawa na miungu yao hawa, mibali yao na manabii wa Yezebeli, watolee ng'ombe mmoja na mimi ng'ombe mmoja kwa ajili ya Bwana, na wao ng'ombe mmoja kwa ajili ya nani? Ya Baali. Sikiliza nikwambie, Baali anatoa ng'ombe kwa ajili ya kuwashikilia Israeli, lakini Eliya anatoa ng'ombe kwa ajili ya kuwatoa kwenye mikono ya Baali wana wa Israeli. Nataka nikwambie hakuna vita ya kutoka mahali bila nini? Bila sadaka. Anawaambia nyinyi ni wengi, anzeni kwanza nyinyi. Wakapiga kelele, wakajikatakata, waliona sadaka ile haina majibu, wakachukua na damu zao wakakatakata, wakachanganya kwenye damu ya ng'ombe ili Baali ajibu. Baali hawezi kujibu mbele ya Mungu aliye hai. Alifyata mkia, kainama, kanyamaza kimya. Na leo anakwenda kunyamaza Haman. Haman. Sikiliza. Eliya akasema nikaribieni mimi. Akasema na ijulikane kwamba wewe ni Mungu unayewarejesha watu hawa wakurudie wewe. Sadaka hii ni ya kwa ajili ya kuwaleta kwako tena.
Watu ambao walikuwa wamenyang'anywa, wameondolewa, wamedanganywa, wanatumikia miungu mingine. Sadaka hii leo ni sadaka ya kuwaleta kwako tena, lakini tunafanya kitu cha tofauti. Moto ushuke kutoka mbinguni, uteremke hapa, uteketeze hii sadaka bila kuweka moto kwenye kuni. Ongeza na maji, mapipa yale jaza. Sikiliza nikwambie, moto uliposhuka watu wakasema hivi, Yahwe ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu, Eri Yahwe, Eri Yahwe, Eri Yahwe, Bwana ndiye Mungu. Sikiliza, wakarudi kwa Mungu. Halafu sikiliza nikwambie, manabii wa Baali wamekosa heshima. Sema kamata mmoja mmoja, watu hawawaogopi tena, kamata na kuwachinja. Leo hatutawaogopa leo. Hey! Waambie sitaogopa. Leo tunakwenda kuwakamata. Sikiliza. Akasema, akaumega, akawapa akisema, huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Sikiliza nikwambie, akaendelea kikombe nacho vivyo hivyo baada ya kula akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu inayomwagika kwa ajili yenu. Walakini tazama, napenda niishie pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikula Pasaka, ilikuwa ni kwa ajili ya kupambana na mauti aliyokuwa anakwenda kuiharibu pale msalabani. Ndio maana mtungaji wa kitabu cha Waebrania sura ya 2 mstari wa 14 na 15 sema Yesu mwenyewe alishiriki damu kama ndugu zake tulivyo na damu. Alikuwa anatafuta damu ili aweze kumharibu aliyekuwa na nguvu ya mauti, yani Ibilisi, awaweke huru wale waliokuwa watumwa kwa ajili ya hofu ya mauti. Aliharibu kabla hajaingia msalabani. Alikula Pasaka, na leo ni Pasaka kwa ajili ya Haman. Yuko Haman ambaye ameshikilia maisha yako. Yuko Haman ambaye ameficha taarifa zako za baraka. Vinginevyo ungekuwa na baraka za tofauti na ulizo nazo leo. Umehangaika, umefanya mambo mengi na nguvu zako za akili umezitumia na nguvu za mwili, haujaona matokeo, hujaona mabadiliko. Yuko Haman. Fungua moyo wako. Haman wa leo inaweza kuwa magonjwa. Haman wa leo anaweza kuwa roho ya kukataliwa tu. Watu wakikuahidi, wakikupromise, unatarajia, unashangaa, unatoa taarifa nyingine. Mimi nafikiri jambo hili tuliahirishe tu. Nafikiri, endelea kuomba. Haman. Wako mahamani, maroho machafu, majini, mauti, makata, vibwengo, subiane, sijui mizimu, wameshikilia maisha yetu. Mahamani leo tunakula Pasaka kwa ajili yao. Lazima tutoke kwenye mikono yao. Lazima tuwatundike leo. Uko tayari? Uko tayari? Uko tayari? Inawezekana unatuangalia kwenye YouTube wakati tunafanya Pasaka huyu, jiunganishe na sisi kwenye ulimwengu wa roho. Kuna kitu kinakwenda kutokea. Tutakapokuwa tunaomba na wewe omba. Inawezekana mahamani wako ni kutokupata watoto, kuharibu mimba. Inawezekana kabisa kuna mapepo ambayo yenyewe yanashikilia kazi za mikono yako. Ngoja niwaambie kitu. Kama tungeishi kwenye mpango ule ambao Mungu alikuwa ametukusudia, maisha yetu yangekuwa ya ajabu sana. Alisema tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale. Hebu fikiri sasa, huyu ambaye ana sura ya Mungu, ana mfano wa Mungu, halafu ameambiwa kutawala. Leo hana hata hela ya dawa ya mswaki. Yaani Mungu hakana hela ya mswaki. Bwana Yesu asifiwe sana.
Watu wanaogea sabuni, yeye anaogea magadi. Unajua kuna sabuni na magadi eh? Okay. Basi watu wanaogea sabuni, wewe unaogea jamaa. Kuna sabuni na kuna jamaa. Sabuni mtu anaweza kuoga wala hahitaji perfume, maana kaogea sabuni. Lakini ukiogea jamaa, kwa hiyo kuna sabuni na kuna nini? Na kuna jamaa. Sasa huyu mtu ambaye aliumbwa kwa sura ya Mungu, kwa mfano wa Mungu, badala ya kuogea sabuni anaogea nini? Jamaa. Si sawa. Unajua yote hii ni kwa ajili ya nini? Mahamani yameshikilia baraka zetu. Mahamani yamekamata uchumi wetu. Mahamani yameshika furaha yetu. Yamekaa kwenye milango ya baraka zetu. Hatukubali. Hatukubali. Mimi binafsi sikubali. Sikubali. Nimesema Mungu, kama umeniita, ukanipaka mafuta, ukaniokoa, Yesu alikufa kwa ajili yangu, sitakubali kuishi chini ya viwango hivi. Nataka kutoka hapa. Sikiliza nikwambie, kila siku nakwambia hivi, mimi simtegemei Rafael, simtarajii Rafael wa miaka 10 ijayo awe hivi. No. Kuna Rafael anakuja. Hata huelewi, hata huelewi, hata huelewi. Mimi nasema hivi, uelewe usielewe, kuna Rafael anafanya nini? Anakuja. Haiwezekani. Na anakujaje? Lazima nitahakikisha napigana na Hamani mpaka nimtundike. Nimtundike kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Sikubali. Sikiliza, mbona kitu kidogo sana cha kufanya. Nitatafuta moyo wa Yesu uwe upande wangu. Nitautafuta moyo wa Mungu uwe upande wangu. Rabo sheke raba seke. Nitatafuta moyo wa Mungu uwe upande wangu. Atasema neno siku moja, na yule Rafaeli naye mtarajia atatokea. Atasema neno siku moja. Hey! Siwezi kukubali. Na wewe ungana na mimi, usikubali. Usikubali. Unajijua jina lako wewe ni nani? Sio wewe unayetakiwa kuishi hivi. Yuko yule ambaye ndio wewe atatakiwa atokee kwenye maisha yako. Atokee. Sikiliza nikwambie, ifike mahali fulani kama Ayubu anasema alipokuwa naenda mjini, watu walikuwa wanamsubiri langoni, wanainuka kwenye viti wazee, wanasema akae. Yeye anasema hapana, nyinyi ni wazee, kaeni tu. Anasema tunakupa kiti. Biblia inasema alipokuwa anafika, akifika mjini watu wanasimama. Leo hii akipita Rafaeli watu wamekaa tu. Yuko Rafaeli ambaye siku moja akipita watu watasimama. Watasimama. Glory to God, glory to God. Rabba sheke saro bokos. Jesus, pokea kwa jina la Yesu wa Nazareth. Riko shakara. Hebu simama, simama kwa miguu yako. Yuko yule anayetakiwa aishi. Yuko yule anayetaka kuja kuabudu kwenye kanisa hili. Sio wewe. Yuko yule ambaye anakuja atoe sadaka. Sio wewe. Sio wewe ambaye unatoa sadaka, sio wewe. Yuko aliyefichwa. Nasema hivi, mwambie shetani, Hamani, nakutaka, namtaka yule ambaye ndio mimi. Nyosha mikono yako juu. Come on. Pokea muujiza wako. Pokea muujiza wako. Yule anayetakiwa yuko ndani mwako. Linaloonekana ni vazi la mauti, linaonekana ni vazi limekufunika. Mungu anakwenda kuondoa hilo vazi. Mungu anamtaka yule ambaye akifanya kazi itamlipa, akilima atalipwa, akifanya biashara itamlipa, akisema na watu juu ya mipango fulani itafanikiwa, akisema neno linatokea. Sio huyo ambaye anasema kama anasema na mawe. Rabo sheke saka. Pokea yule mtu, pokea. Kuna watu wamekubali.
Na maisha wanaoishi na waona wanashangaa. Kuna watu wamekubaliana na maisha yao hayo hayo. Mimi nasema sikubaliane wala sitakaa nikubaliane, sikubaliane. Naona watu akili zao zimefungwa, wamekubaliana na hali hiyo walio nayo. Unakuja kanisani na sadaka ya 10,000, wewe sio mtu wa 10,000. Unaingia kwenye sadaka na shilingi milioni, unaingia kwenye sadaka na 100,000, unaingia na sadaka kidogo ni 50,000. Leo unakuja na 1,000. Sio yule anayemtaka, yuko yule ambaye Mungu anamtaka atokee aabudu kwenye nyumba yake. Ndio, pokea. Kwa nini huelewi? Kwa nini akili yako ni nzito? Kwa nini? Waambie Hamani niachie, nataka nitokee, nataka nitokeze, nataka nitokeze. Waambie Hamani sikia, niachie. Iwe mzimu ndio Hamani, yawe majini, iwe ulifungwa wakati wa utoto wako, ule ufungwa na kamba kwenye kiuno, waambie kamba niachie. Ni kweli wazazi wako walikuingiza hapo, lakini siku ya leo ni siku ya kutoka hapo, ni siku ya kutoka hapo, ni siku ya kutoka hapo. Waambie shetani, hapana, sio mimi, hapana. Ukiweza kuomba dakika mbili, omba. Hebu omba, jiachie mbele za Mungu. Mwambie Mungu, mwambie umeelewa, umeelewa cha kufanya. Najua umeelewa cha kufanya. Rika saka raba. Paka watoto kule chini wameelewa cha kufanya. Kuna watu kazi yao ipo nzuri sana. Iko kazi yao nzuri sana. Kuna watu ambao wangekuwa na heshima leo kwenye ofisi zao, lakini mashetani kina Hamani yameshikilia nafasi zao. Waambie sio mimi, mnaachia, sio mimi. Waambie achia watoto wangu, achia familia yangu. Watoto ulionao wanaweza kuwa sio wale. Wapo ambao kama wakifunguliwa utawaona watoto wako wale halisi, hao wanaokusumbua sio hao. Wapo wamefichwa, wale ambao ndio kwako wamefichwa, wapo wamefichwa. Pokea watoto wako, pokea, Bwana akurudishie, pokea. Na moto ukutane na Hamani, moto. Afya hiyo sio ya kwako, hiyo sio ya kwako. Afya ya kwako ni ile anasema wataruka kama ndama. Jiachie, jiachie, jiachie. Kama nguvu za Mungu zimekushika usijizuie. Ukizuia unamshikilia Hamani. Anataka kwenda kwenye mti, wewe unamzuia. Mwache aende kwenye mti, mwache atundikwe. Hata wakikunyamazisha usinyamaze, usikubali kunyamaza. Kuna watu hawawezi hata kuomba, ameshikiliwa. Waambie kama umeshikiliwa, waambie unaachia, lazima leo leo. Ndio. Naiona nguvu ya Mungu inapita, sio kawaida juu yako. Ndio. Kuna mwingine ambaye Mungu anamtaka. Sauli aliambiwa utabadilishwa, utakuwa mwingine. Ili uwe mfalme lazima uwe mwingine. Hata kama unanisikiliza kwenye YouTube, omba, omba, omba. Wewe unayenisikiliza kwa njia ya TikTok, omba. Na wewe kwenye LinkedIn, omba. Yes Lord. Yes Lord. Naiona miungu inakimbia, naona miungu kina Hamani, miungu mizimu inatoka. Nenda kaburini, nenda kaburini wewe uliyebeba jina la mauti, nenda. Achia maisha ya huyo mtu. Wafu hawataishi ndani ya walio hai. Achia, ondoka. Yes Lord, ndio, ndio. Wanakwenda milimani kwenye vichuguu, wanaondoka, wanakwenda. Wanakwenda kwenye makaburi, kwenye nyama zao, kwenye nyama zao zilizosongolewa, nyama za kwenye makaburi, wanakwenda, wanakwenda, wanakwenda. Wafu wanakuachia, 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 wanakuachia. Ndio, chomoka.
Chomoka. Chomoka. Ndio. Pokea muujiza wako, pokea muujiza wako. Hao wanaotetemesha mikono yako wanaondoka. Hao wanaokuzungusha akili zako wanaondoka. Walishika akili zako ili usipate upenyo. Funguka hizo akili, funguka. Nyundo ya moto imepita kichwani. Wanaachia. Sanda zinaachia mikono yako. Natuma moto huko kwako. Mikono yako ifunguliwe. Yeyuka. Jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Jesus. Waambie umri alionikusudia Bwana ndio nitakaoishi. Sitakufa kabla ya wakati. Wanakutisha na kufa, hautakufa. Mauti usimtishe, toka. Usimtishe, hapa yuko Mungu aliye hai. Toka. Usimtishe, toka. Wewe ulishakufa tayari, toka. Yuko mzimu wa bibi namuona anakimbia. Yuko mzimu wa bibi naona naondoka, naondoka, naondoka. Hey, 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 come on, kimbia. Hey, ndio moto umewaka. Mzimu wa bibi toka. Pokea jina la Yesu. Imekwisha. Imekwisha. Wanasujudu. Pokea jina la Yesu wa Nazareth. Rakasekesh. Yanda raba shekesh. Yoko koko koko shekei. Ninawaona mababu wanajikongoja, wanapitia kwenye mdomo wako, wanaondoka. Ndio, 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 chomoka. Hey, kimbia. Pasaka, Pasaka, Pasaka. Tunakula Pasaka, Pasaka. Kimbia. Haman, Haman, Haman. Jini mahaba, ulikuwa umeoa bure. Leo mimi nasimama kama kuhani, navunja hiyo ndoa kwa damu ya Yesu. Na hilo agano nalivunja kwa damu ya Yesu. Huyo ni binti yangu, namkomboa. Toka, mwachie, toka kwenye viuno vyake, achia. Namfunga mshipi wa moto kwenye viuno vyake, hautakaa tena. Come on, chomoka. Na pete nazivua, mashera na yachoma moto, toka, achia. Naona moto unaongezeka, moto unaongezeka. Ndio, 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 ndio. Hakuna atakayebaki leo. Jorabo kushike shaita. Riki yako shike. Worabaka saikerekesh. Ngoja niseme amen. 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 Naomba ukae. Kama unajisikia vibaya usikae. Ukihisi unajisikia vibaya usikae. Tunakwenda kufanya jambo fulani ambalo kama hautakuwa vizuri hauwezi wewe kufanya. Kama unajisikia hauko sawa usikae. Wewe binti, hebu njoo hapa. Wewe unayeondoka. Wewe hapo nakuita, njoo hapa. Naiona aya kwenye uso wako na hiyo sigida waliokuwa wamekuwekea naifuta, naifuta kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth. Naifuta, haitakuwepo tena. Hawatakuona tena. Chomoka. Haya, 1 2 3. Achia. Kimbia, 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 kimbia. Miungu achia nafsi yake. Agano halipo tena. Pokea muujiza wako wewe uliyesimama. Pokea. Pokea jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Naomba kina mama Jeni, weka vitu vyako hapo chini, njoo hapa. Mguse huyu, weka vitu vyako kwenye kiti, msogeze hapa. Angalia mguu wa huyo ndugu. Katika jina la Yesu. Waliokuwa wanaishi ndani yako hawataishi ndani yako tena. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hawataishi tena tumboni, hawataishi kwenye ini, hawataishi kwenye viungo vyako, hawataishi ndani yako tena. Pokea muujiza wako. Imekwisha. Asante Yesu. Amen. Naomba mkae wote, naomba mkae. Na nyinyi mlio hapo chini, kama isikia vizuri, nenda kwenye kiti chako. Tunataka kufanya jambo.